Juma Kuu na hatimaye kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba uitakase mioyo yetu, ukaweze kutuosha, ukaweze kutufanya tuwe wasafi mbele yako, ili tustahili kuadhimisha fumbo kuu la imani yetu. Tunakuomba ukawaangaze wale wote watakaonena nasi siku ya leo, ukaweze kuwajaza mapaji yako matakatifu ya Roho Mtakatifu, ili watakayonena hapa yaweze kuwa yenye sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tutakuwa na mada kadha wa kadha. Makatekista wetu watafundisha neno la Mungu. Nitaanza na katekista Kastori ambaye atatufundisha kidogo juu ya imani, alafu baadaye tutakuwa na katekista Juma na katekista Babu. Babu yupo. Pia tuna wenzetu wawili wanandoa, Bwana Maziku na mke wake, watatushirikisha juu ya maisha ya ndoa. Alafu baadaye itakuwa na somo linalohusu toba na kuungama, na tutakuwa na kuabudu hapa Ekaristi Takatifu, wakati huo huo tukiwa na maungamo. Kwa hiyo ratiba yetu
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Bado sauti haitoshi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndiyo, hiyo ndio sauti ambayo ukiwa madhabahuni mwa Bwana lazima uonyeshe kwamba wewe uko tofauti na wale ambao uliwaacha nyumbani. Kwa hiyo lazima uwe katika hobi ya kusema kwamba mimi ni mtoto wa Yesu Kristo. Kristo. Leo tunazungumzia mada ihusuyo imani. Imani ni nini? Imani, nawasikia huwa watoto wanajibu, simama mmoja hapa tuambie imani ni nini, watoto wazuri.
Imani ni kipaji cha kimungu chenye kumwezesha mtu kusadiki uwepo wa Mungu na ufunuo wake.
Amina, pigeni makofi. Imani ni kipaji cha kimungu chenye kumwezesha mtu, sawa? Kwa hiyo imani inamwezesha mtu kujua Mungu ni nani na hicho ninachokifanya kinanifanyia kitu gani mbele za Mungu. Lakini kwa sasa hivi tunaumia, tunateseka, tunaiharibu sana imani yetu. Imani yetu haiko sawa, na hiyo inatokana kwa wababa. Sasa hivi wababa wengi ukimtangazia kuhusu imani, wengi hawana habari kabisa. Na hata kuja kuangalia hapa tulipo kanisani hapa, ukiangalia wababa unawahesabu kwa vidole, ukiwaangalia wamama wamejaa kuliko hata wababa. Hiyo tunaenda kuiharibu imani yetu kama wazazi, kama wababa. Na ndio maana hata sasa hivi kuja kuangalia kanisani, tunavyokuja kanisani, wababa wengi hawahudhurii misa, wababa wengi jumuiya hawaendi. Tunaharibu imani yetu sisi wenyewe kama Wakristo. Ngoja nipumzike. Hajui kwamba yale yote ambayo aliyafanya wiki nzima, Mungu Mwenyezi ndiye aliweza kumwezesha. Yesu Kristo sasa hivi yuko msalabani, anateseka kwa ajili yetu, anaumia. Wewe unasema kwamba nipo kwa ajili ya uwezo wangu. Hata hao watoto tunawaona hapa, watoto wanafanya mafundisho, baba akimwambia baba, naomba ninunulie rozari, utamsikia hela sina. Watoto wangapi hapa mna rozari? Simameni niwaone. Wenye rozari simameni niwaone. Mmeona eh? Na hela anatoa baba. Haya, wasiokuwa na rozari.
Jicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Tuanze upya. Niongezee imani Bwana, niongezee. Sema niongezee, kwa kuwa ni wewe ulipo hapa, sio mtu mwingine. Unajizungumzia wewe. Tunaimba wimbo kila siku, Bwana niongezee imani, Bwana niwe uje unifariji. Mungu anakufanyia mambo mengi, lakini wewe kama wewe Mkristo Mkatoliki hupo tayari kuongezewa imani. Imani yako ipo tu kwenye sura, lakini matendo ni tofauti. Kwa hiyo lazima tuweze kujua nini tunachokifanya na nini tunachokisujudia. Imani na unaishikaje imani yako?
Kwa kufuata mwenendo wa Kikristo.
Kwa kufuata mwenendo wa Kikristo, sawa, na mafundisho ya Kanisa Katoliki, sawa, na sakramenti, sawa. Sasa leo hii muumini hata sakramenti kuja kupokea hapa shida. Mafundisho mazuri kuanzia nyumbani, huyu ndo anajengeka katika imani bora, ndipo anapokuja kukua katika imani. Hapa tunawapata mapadre, makatekista, watawa, hapa ni wengi, masista wengi tunawapata hapa. Lakini kama hujamjengea imani, basi ujue huyu wewe ndio unayemharibu. Kwa hiyo niwaombe wazazi, huko nyumbani tunapokuwa pamoja na familia zetu, lazima tuweze kujengeka kiimani. Lazima tuijenge familia vile ipasavyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Sisi wanadamu tuna mambo mengi, lakini huyu mwanadamu tunayemwona leo, mwanadamu yupo katika sehemu hizi kuu mbili, sawa? Huo mwili ambao unaoniona mimi hapa, ndani yangu kuna nafsi na roho. Mmemwona yule mkuu alivyolamba eh? Mmemwona alivyopiga pamba nzuri?
Ndiyo.
Sasa huyu ukimwambia kwake ukienda na chumvi akupi, utaamini? Labda nyumbani kwake anauza maji, ukienda huna hata shilingi 100 na Mkristo, utaamini? Jinsi unavyomwona physical appearance yake huyu, jinsi unavyomwona muonekano wake wa nje, unamwona jinsi tabia zake alivyo. Huwezi kumjua mtu jinsi alivyo hivi. Simama. Mmekuja hapa mbele, njoo hapa, njoo hapa. Ehe, tena unawageukia waumini hivi, unamwambiaje mwenzako? Mwenzangu, pokea pete hii ili iwe. Lakini akitoka hapa huyu, hayo yote kayamaliza hapa hapa, hayo yote yameisha hapa hapa. Bado ana vidumu, anakuambia mume mmoja hatoshi, anakuambia mume wangu hana kazi. Ulimpendea kazi au ulimpendea jinsi alivyo? Kama ulijua kama hakufai, kwa nini ulimfuata? Kwa nini ulimsikiliza? Tunaiharibu imani. Kakae mama, samahani kama nimekukwaza. Tunaiharibu imani yetu. Lazima tuwe wavumilivu, lazima tuwe wanyenyekevu, lazima tuwe watu wapole na wenye upendo. Za kukuza imani ni kusoma neno la Mungu, kulitafakari, kusali na kutoa maombi
Ketisha katikati ya wakuu. Usimsifu mtu kwa ajili ya uzuri wa uso, wala usimbeze kwa sababu ya sura yake. Nyuki ni mdogo katika warukao, bali matunda yake hupita tamtamu. Wala usione fahari juu ya mavazi yako, ukajikweza roho yako si vya kuheshimiwa. Viumbe vyote vya Bwana vina ajabu, tena matendo yake yamefichwa na wanadamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, mmesikiliza neno la Mungu, tuko pamoja. Hayo uende ukayafanyie kazi ili imani yako iweze kubadilika, ili uwe tofauti. Huu muonekano wa sura yako basi fanane na roho yako. Muonekano.
Sisi ni wema kila wakati. Kweli sisi ni wema mara moja moja, sio kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. Ndio maana hata siku ya leo jioni hii tumefika hapa kumshukuru kwa kutuongoza vema kuanzia asubuhi katika mafungo yetu. Tunamshukuru kwa neema na baraka ambazo ametujalia, hasa neema ya utakaso, neema ya utakaso ambayo inatuondolea dhambi zetu, ambayo inatufanya tunakuwa wapya. Na kwa ujasiri huu basi tunamuomba tena aweze kutubariki, aweze kutusimamia ili tunapolianza Juma Kuu tuanze na baraka zake. Tunaitwa kuwa watu wa imani, tusiwe watu wenye dukuduku kama tunavyoona katika Injili ya leo. Kuna baadhi ya Wayahudi wanamwamini Yesu, kuna wengine hawamwamini kabisa. Jana tuliona wengine wanatafuta mawe, wanataka kumpiga Yesu kwa sababu hawamwamini. Kumbe na sisi labda tunampiga Yesu mawe, labda tunawapiga wengine mawe kwa sababu hatuamini. Tumuombe Mungu Mwenyezi atupe hii neema ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utuondolee dhambi zetu sisi watu wako, na kwa wema wako utufungulie minyororo ya dhambi tulizotenda kwa udhaifu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 37 aya 21 hadi 28. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, nitawatwaa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe, nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo juu ya milima ya Israeli. Na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote, wala hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawatagawanyika kuwa falme mbili tena hadi milele. Wala hawatajitia uchafu tena kwa vinyago vyao, wala kwa vitu vyao vichukizavyo, wala kwa makosa yao mojawapo. Lakini nitawaokoa na kuwatoa katika makao yao yote ambayo wamefanya dhambi ndani yake, nami nitawatakasa. Basi watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao. Nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda.
Sura ya 11 aya ya 45 hadi ya 57. Wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Maria na kuyaona yale aliyoyafanya Yesu wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu wakati ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, waonaje? Haji kabisa sikukuu hii? Na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari ili wapate kumkamata. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mwambie jirani yako, kuna faida kumrudia Mungu. Kuna faida kumrudia Mungu. Hata umeme ukikatika, kuna faida kumrudia Mungu. Amina. Kuna faida kumrudia Mungu. Kwa hiyo leo tunataka tutafakari juu ya faida ya kumrudia Mungu. Na tunaona hii faida katika somo la kwanza. Mungu anasema ya kwamba wale ambao watamrudia. Kwa hiyo kuna faida ya kumrudia Mungu. Tunapomrudia Mungu, Mungu anakuwa Mungu wetu. Na hii ndiyo agano ambalo anataka kufanya na wana wa Israeli. Anataka kuwa Mungu wao, na yeye anataka wale wote wawe watu wake. Na kama tunamrudia Mungu, kuna mambo saba ambayo Mungu hapendezwi nayo. Tunatafakari juu ya mambo saba ambayo yanamchukiza Mungu. Mithali 6 aya ya 16 hadi 19. Tunakutana na vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Sasa kama wewe unataka kumrudia Mungu, hebu angalia hivi vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Kuna vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Sasa kama utajitahidi kuviepuka hivi vitu saba, wewe utakuwa mwana wa Mungu na yeye atakuwa Mungu wako. Amina. Amina. Mithali 6 aya ya 16 hadi ya 19. Jambo la kwanza ni macho ya kiburi. Kitu cha kwanza ambacho Mungu hapendi, kitu cha kwanza ambacho Mungu anachukizwa nacho ni macho ya kiburi. Kiburi kinawafanya hata malaika wanapoteza ule utukufu mbinguni, wanaangushwa chini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno, kwa sababu mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye anajaa majivuno. Na hiyo ndiyo sababu iliyowapelekea hata malaika wale ambao walifukuzwa kwenye utukufu wa Mungu kwa sababu ya kiburi.
Kwa hiyo macho ya kiburi, unapowatazama wenzako kwa kiburi, jua ya kwamba Mungu anachukizwa na macho ya kiburi. Kinyume cha kiburi ni nini? Kinyume cha kiburi unyenyekevu. Kwa hiyo macho ya kiburi, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakichukia. Kitu cha pili, ulimi wa uongo. Tunasoma haya, ukisoma Mithali sura ya 6, 16 hadi 19 utayapata haya. Ulimi wa uongo, ulimi ambao umejaa uongo kila wakati, ulimi ambao hausemi ukweli, ulimi ambao unahadaa. Mungu hapendezwi na ulimi wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapomrudia Mungu na pia tunajichunguza, je, ulimi wangu ukoje? Ni ulimi ambao unasema ukweli kila mara au ni ulimi ambao umejaa uongo? Kitu cha pili hicho ambacho Mungu anachukizwa nacho. Cha tatu ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Tunakutana na Mfalme Daudi, ukisoma Samueli wa pili sura ya 11, Daudi anatenda dhambi. Soma hiyo hadithi, Samueli wa pili kuanzia sura ya 11 inasimulia vizuri. Daudi alikuwa amelala, akaamka, akaanza kutembea tembea, akamwona mwanamke mmoja mzuri akioga. Tumsifu Yesu Kristo. Akaingiwa na tamaa. Tumefundishwa hapa, wenzetu wametufundisha hapa juu ya tamaa. Akamwona yule mwanamke akioga, akauliza yule ni nani? Yule ni mke wa nani? Uria. Akawatuma watumishi wake, mleteni hapo. Akatenda naye dhambi. Isitoshe akapanga njama hata ya kumwangamiza Uria, kwa sababu mikono yake ilikuwa imejaa damu, mikono ambayo inatafuta damu ya watu kuangamiza. Akapanga njama, Uria akauawa ili ammiliki mke wa Uria ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Bathsheba. Mikono ambayo imejaa damu, mikono ambayo inapanga njama ya kuangamiza wengine. Na papo hapo baadaye nafsi inamsuta Daudi. Daudi akajitafakari moyoni, dhamiri yake ikamwambia, wewe umetenda dhambi. Na hiyo ikamwelekea kutunga zaburi ya toba. Zaburi ya ngapi? Zaburi ya ngapi? 51. Hii zaburi anaitunga baada ya kutenda dhambi, nafsi inamsuta kwa sababu yeye anajua ya kwamba ametenda dhambi. Ndio maana sasa hii zaburi ya 51 inatungwa na Daudi. Wale ambao wanasali sala ya kanisa, tunaisali hii zaburi ya 51 siku gani? Kila Ijumaa asubuhi. Kila Ijumaa asubuhi tunaisali hii sala ya kanisa. Kwa hiyo mikono ambayo imejaa damu, tafuta kuangamiza watu, Mungu anachukizwa na hicho kitu. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kitu cha nne ni moyo uwazao mawazo mabaya. Kama moyo wako unawaza mawazo mabaya kila wakati, kama moyo wako umejaa mawazo mabaya, jua ya kwamba Mungu hapendezwi na moyo uwazao mawazo mabaya. Kitu cha tano ni miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Kila mara unaenda, unaenda, unaenda. Sio lazima uwepo kila mahali. Msifu Yesu Kristo. Sio lazima uwepo kila mahali, unaenda kila mahali unaenda. Kwa hiyo miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, Sababu yale mahubiri yaliwachoma moyo, kwa sababu ni mahubiri ambayo yalikuwa yamejazwa na Roho Mtakatifu. Hivi unaweza ukaja kanisani unamsikia padri anahubiri, yaani mahubiri yanakuchoma moyo hadi unasema huyu padri kwa nini? Kwani ananifunua mimi au kuna mtu kamwambia juu yangu? Msifu Yesu Kristo. Au kuna mtu kamwambia habari zangu? La hasha, ni Roho Mtakatifu anayemuongoza. Amina. Na haya mahubiri yanaanza kukuchoma moyo, baadaye unajiuliza nifanye nini? Kama hawa Wayahudi walivyomsikia Petro na mitume wengine wakihubiri, wakaanza kujiuliza tufanye nini? Sasa hiyo ni nguvu sasa ya Roho Mtakatifu ambayo inawaelekeza kwenye toba. Kwa hiyo nguvu ya toba tunaipata kupitia maandiko matakatifu, na tumekumbushwa hapa waraka wa kwanza wa Yohane kwa waraka ule Yohane sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya sura aya ya 8 hadi ya 10, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Mara nyingi tunajiona ya kwamba sisi tuko sawa, labda hatujaua mtu, labda hatujatenda hiki, hatujatenda hiki. Tukiangalia amri 10 za Mungu zote tuko sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajiona mbona mimi niko sawa? Lakini je, jichunguze moyo wako. Hivi vitu saba ambavyo tumevitaja hapa ambavyo vinachukizwa na Mungu, je, havikugusi wewe? Ulimi usemao uongo, unaweza ukawa haujaua mtu, ndio. Haujasema uongo, ndio. Lakini je, miguu yako inakimbilia uongo? Haya mambo saba jiulize. Na toba lazima ituongoze kuongoka kimawazo, kifikira, kimatendo, kimtazamo. Tunabadilika. Yaani tunapiga hatua. Kama tulikuwa hapa, tunapiga hatua, hatua ya kiroho. Kuna wakati maaskari wakiwa kwenye paredi, kuna kitu kinaitwa mark time. Msifu Yesu Kristo. Unakuta kuna wakati wana march, mark time, wako pale pale. Msifu Yesu Kristo. Hiyo inaitwa mark time. Hawaendi popote, ni pale pale. Sasa wengine wetu ni Wakristo wa mark time. Tunakuja kanisani mark time, hatuendi popote, hatupigi hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wa mark time, tuko busy. Mambo ya kanisa tunashiriki vizuri, lakini ukiangalia mwisho wa siku hatujapiga hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tusiwe Wakristo wa mark time, tunatakiwa tupige hatua. Ndio maana unawaona baada ya mark time pale pale wanaanza kupiga hatua. Kuna ile slow march, naona wanafanya hivi. Jana mliwaona wakiwa wamebeba Magufuli wanaenda kumzika. Anapiga hatua, anaenda polepole, lakini anapiga hatua. Kwa hiyo sisi pia tuwe Wakristo ambao wanapiga hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani sio tu pale pale. Pale pale unakuja kanisani, unaenda jumuiani, unashiriki nini, lakini hakuna mabadiliko, upigi hatua yoyote. Kuna kule kupiga hatua. Alafu baadaye kuna sasa kule kumachi kwa haraka. Tumsifu Yesu Kristo. Nawaona wanapiga hatua haraka. Kwa hiyo maisha yetu yasiwe ya mark time, tunabaki pale pale. La hasha, tupige hatua, hatua baada ya nyingine. Huko ndipo kukua imani. Kama tunataka imani yetu ikue, tupige hatua, tujitahidi tupige hatua. Siku moja kuna watu wawili walienda sherehe, na hii sherehe iliwabidi wavuke bahari. Safari ilikuwa ndefu sana, kwa hiyo walikuwa wanatumia mtumbwi. Wakaingia kwenye mtumbwi, wakapiga makasia muda mrefu, wakafika kwenye sherehe. Wakala, wakanywa, wakashiba sana. Usiku ukaingia. Sasa ikawabidi tena warudi. Wakarudi wakiwa wamelewa lewa sana, wakaingia kwenye mtumbwi, wakaanza kupiga makasia, wanapiga wanapiga. Mmoja wao anawaambia, jamani, punguzeni mwendo, huu mwendo ni mkali mno, tutaangamia, punguza mwendo. Wenzao wanapiga wanapiga wanapiga.
Sasa Yesu akipambazuka sasa hivi, Pasaka inafika, asikukute huko pale pale. Tumsifu Yesu Kristo. Akukute kuwa umepiga hatua, umebadilika kidogo, kuna mabadiliko ndani ya maisha yako, umepiga hatua, umesogea mbele. Na hiyo ndiyo toba ya kweli. Toba ya kweli inakusogeza mbele, ya kwamba unapiga hatua katika maisha yako ya Ukristo. Tumwombe Bwana Mungu wetu atujalie kupiga hatua, tuwe Wakristo wa kupiga hatua kiimani, kiroho, ili maisha yetu yawe kivutio kwa wengine wanaotutazama. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwamba ipo siku Mungu atanifanyia.
Dunia hii. Na Mungu Kanisa yetu hapa imejengewa ukuta. Fence ina maana. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba utuondolee dhambi zetu sisi watu wako, na kwa wema wako tufungulie minyororo ya dhambi tulizotenda kwa udhaifu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa njia ya mateso ya mwanao yaletayo wokovu, ulimwengu wote umejifunza kukiri adhama yako. Wakati nguvu ya ajabu ya msalaba ilidhihirisha hukumu ya ulimwengu na mamlaka ya msulubiwa. Kwa hiyo, ee Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha tusimame mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako uliowaita kwako kutoka dunia hii, jalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata.
Na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumekamilisha siku hii vizuri na kwa neema na kwa baraka zake. Nawatakia jioni njema, mrudi nyumbani, basi mrudi salama, na kesho tena tukutane katika nyumba ya ibada. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tumaini letu
Mniambie, nafanya tathmini moja. Tathmini moja. Umeonaje semina ya leo? Jitambulishe afu niambie umeonaje semina ya leo na nini kimoja tu walau ulichokipata.
Ah, mi naitwa Lilian Wasonga, muumini wa parokia hii.
Karibu. Ndio. Ndio.
Kwa kweli semina leo ilikuwa nzuri sana, nimejifunza vitu vingi, hasa pia katika alipofundisha Pasco na Melania kuhusu ndoa. Nimekuja kujifunza vitu. Mimi ni mwanandoa, niko siku nyingi kwenye ndoa, lakini kumbe nakuta kuna vitu vipya hasa katika malezi. Malezi amefundisha vizuri sana kwamba malezi, kumbe tunachukua kwamba watoto wanaharibika, lakini ni sisi msingi mzuri hatuweki, ambapo tumeambiwa sasa zile nguzo ambazo msingi wa kwanza ni Mungu. Sasa tukisimama na Mungu vizuri, tukalea familia vizuri kadi Mungu anavyotaka, kweli taifa la Mungu litakuwa zuri. Nimefarijika sana kwa hilo, na tunawakaribisha tena.
Asante sana.
Tunaomba mafungo mengine wakati mwingine.
Asante sana. Mimi naitwa Pascali Maziku wa Utume wa Familia ya Nyumba Aminifu.
Amina.
Naomba jitambulishe, halafu useme neno moja au mawili. Umeonaje semina hii ya Nyumba Aminifu kwa watu wako, kwa waamini wako wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya?
Asante, naitwa Padri Francis Ndumuli, mishonari wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale, MSFS au Fransalians, na pia mimi ni paroko msaidizi wa parokia ya Mji Mpya Relini, kanda au dekania ya Ukonga. Kwa kweli siku ya leo imekuwa siku ya furaha sana, siku ya baraka, kwa kuwa tumekuwa na semina hii, mafungo haya, na tumejengeka kiimani. Tunawashukuru wenzetu Bwana na Bi Pascal Maziku ambao wamekuja na kutoa semina nzuri sana kuhusu maisha ya familia na maisha ya ndoa. Kwa kweli hii ni hazina ya kanisa na tunawashukuru sana kwa utume ambao wanautoa kuwahudumia watu wa Mungu, kutoa semina mbalimbali ambazo zimejaa mafundisho mazuri sana kwa watu wa Mungu, na tunazidi kuwaomba waendelee na ari hiyo hiyo ya Kuwafundisha watu wa Mungu, hasa wanandoa na familia, umuhimu wa sakramenti takatifu ya ndoa. Asante sana.
Amin. Asante sana baba, tunakushukuru, umeendelea kutuombea na kuombea familia.
Amina, amina. Barikiwe sana. Amina.
Asante, nasi tunaombea katika utume wenu.
Asante, karibu tena.
Amina.
Lakini sisi kama wazazi tukirudi nyuma, watoto hawawezi kulitumikia kanisa, na ndipo hapo hata miito inaanza kupotea, kwa sababu ule msukumo wa wazazi kuwa karibu na kanisa ili kuonyesha watoto chachu iliyoko ndani ya kanisa inaanza kurudi nyuma. Tumeona nje ya imani. Kwa hiyo tunapaswa kuwajibika kwenye kanisa letu, ili hata ukimsukuma mtoto aone umaana na uzuri wa kanisa katika.
Asante sana.